Wetu akubariki na akubariki. Naingia katika ujumbe sasa mwenyewe. Sema amina kubwa. Nina ujumbe unasema kutoka nyuma kwenda mbele. Mwambie jirani yako, mbona nakuona huko nyuma? Mwambie nataka utoke huko uende mbele. Sema amina kubwa. Kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 5. Kutoka nyuma kwenda mbele. Kutoka nyuma kwenda wapi? Yaani usikubali kuwa mtu wa nyuma. Usikubali mahali ulipo. Usikubali kurizikana na sehemu uliyopo. Ukataa kwa jina la Yesu Kristo. Umwambie Bwana wa majeshi, ninataka kutoka nyuma, nataka kwenda mbele tena. Nataka kutoka hapa kwenda sehemu nyingine tena. Nataka kutoka level ya hapa chini kwenda katika level ya juu. Mungu anasubiri ni lipi utakalolitamka ili atende kutokana jinsi ulivyoongea. Tumeelewana watumishi wa Bwana? Tuna sababu ya kujiuliza kwa nini Mungu alisema omba chochote kwa jina langu nami nitatenda. Kwani Mungu amekuwa na akili ya kukuumba, amekosa akili ya kujua unachokitaka wewe? Haleluya. Kwa nini aseme? Amekuwa na akili ya kukuumba, kila kiungo ni chake, kichwa ni chake, mawazo ni yake yote. Kwa hiyo ameshindwa kuwa na akili ya kutambua unachokitaka wewe. Lakini anasema omba chochote kwa jina langu utafanyeje? Nitatenda. Anaamuru, anasubiri lipi ambalo utaliongea. Hebu nisomee Biblia. Biblia inasema kitabu cha Kutoka 3:5. Kitabu cha Kutoka 3:5.
Neno la Bwana linasema, naye akasema,
Neno la Mungu linasema, naye akasema, akaongea.
usikaribie hapa.
Mungu akamwambia usikaribie. Sijajua ni nani huyu, si ni nani huyu. Mnapenda kumjua, si ndio? Mnapenda kumjua? Mnapenda kumjua? Kama mpendi amsha mikono. Kama mnapenda amsha mkono. Kwa miaka ya nyuma yote hujawahi kumjua huyu. Sema amina.
Amina.
Akamwambia usikaribie, usikaribie mara pale.
Vua viatu vyako
Akamwambia vua viatu.
vyako miguuni mwako.
Vua viatu vyako miguuni. Sasa unaweza ukaambiwa vua viatu na ukakimbia na kamongo. Sema amina kubwa. Ukakimbia na kamongo kuivua Bwana. Ukajua kwamba labda ameongea kamongo. Bwana hajaongea kamongo, hana shida na kamongo. Sema amina. Ana shida na rugabile. Rugabile mnaifahamu? Rugabile ile nani Bwana apewe sifa. Hana shida na kanda mbili, hana shida na yebo yebo. Sema amina kubwa. Hapa ni hali mpya na nguvu mpya na nini. Jamaa alipokuja na hali mpya na nguvu mpya akaja na yebo yebo. Bwana Yesu apewe sifa. Hey, akasema vua kiatu chako. Sasa kiatu ni nini? Kiatu ni dhambi. Sema amina. Kiatu ni nini? Kiatu ni dhambi. Mawazo mabaya, fikira mbaya. Muulize mwenzako unafikiri nini? Muulize tena kwa Kiswahili cha kisasa, unawaza nini? Mwambie kuanzia leo uanze kuwaza yaliyo mema, ndicho kiatu. Makofi mazuri kwa Yesu. Akamwambia vua kiatu chako, vua mawazo yako mabaya, vua kila dhambi ya kila aina, vua. Akamwambia vua kiatu chako, ndipo utakapokaribia mara pale. Ujumbe unasema, ujumbe unasema. Sasa hapa tungekuwa darasani la kinanili, la kidunia. Ujumbe unasema otibyanyiba fimbo mbili. Ujumbe unasema tokubimanya fimbo tatu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ujumbe unasemaje? Toka nyuma kwenda mbele. Aya, endelea kusoma mtumishi wa Bwana.
Akasema, maana mahali hapa
Akasema maana mahala hapa
unaposimama ni nchi takatifu.
hii ni nchi takatifu.
Mstari wa 6.
Mstari wa 6.
Tena akasema,
Tena akaongea,
mimi ni Mungu wa baba yako,
mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo.
Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake,
Musa akaficha uso wake,
kwa maana aliogopa
kwa maana aliogopa kumwangalia Bwana.
kumwangalia Mungu. Bwana akasema,
Bwana akaongea,
hakika nimeyaona mateso
hakika nimeyaona mateso ya watu wangu. Lakini tuna sababu ya kujiuliza, kwa nini Musa aliogopa kuangalia uso wa Bwana? Kwa nini Musa aligeuza uso? Kwa nini Musa aliogopa?
Je, kama Musa aliogopa, na wewe unamuogopa Mungu au unamuona kama shemeji au kama misweko? Sema amina kubwa. Musa anasema ya kwamba, Musa anasema aliposikia habari hiyo akaogopa, akageuza uso, akainama, hakuwa na ujasiri wa kumtazama. Lakini tatizo ni moja, leo hii hatuna wakina Musa wa kumwogopa nani? Mungu. Ulize mwenzako, unamuogopa Mungu? Mwambie kama ungekuwa unamuogopa ungekuwa unatii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Biblia inasema Musa akaogopa, na hata leo mwanadamu anatakiwa muogope Mungu kuliko chochote. Amen. Kitu cha kwanza muogope nani? Muogope Mungu. Kwanza ukimwogopa Mungu hutamkosea Mungu. Amen, amina. Hautamkosea nani? Mungu. Ukimwogopa Mungu hautasema ovyo ovyo. Sema ovyo ovyo. Ukimwogopa Mungu hautakuwa msengenyaji ovyo ovyo. Sema amina. Ukiwa unamwogopa Mungu hutaweza kumsema kiongozi vibaya vibaya, mara kumsengenya shemasi, mara mchungaji, mara mchungaji. Kumwogopi Mungu. Watu waliokutana na Bwana akapata kuwabariki ni wale waliomwogopa, ni wale waliomwogopa wakaogopa. Hello! Sema amina kubwa. Huwezi kubarikiwa na Mungu kama ujawa na ndani mwako kumwogopa Mungu. Sema amina kubwa. Na ndio maana vituko ni vikubwa, na ndio maana majanga ni makubwa, na ndio maana mateso ni makubwa, kwa sababu wanadamu wamekosa wanaomuogopa nani? Wanaomuogopa Mungu. Ndio maana wengine wanasema kwamba Mungu amezeeka, Mungu ni mjinga, Mungu hana akili, Yesu aliiba misumari. Nani aliyekwambia Yesu aliiba misumari? Kwa sababu watu walishindwa kumwogopa Bwana, lakini Musa mwana wa Mungu akamwogopa Bwana, na Bwana akasema, ndani mwako nimeona kuna kuniogopa mimi, lakini mimi ni Mungu wa baba yako. Mimi ni Mungu wa Ibrahimu, mimi ni Mungu wa Isaka, mimi ni Mungu wa Yakobo. Nimeyaona mateso ya watoto wangu, nataka nikutumie, nataka nikutumie. Halo? Halo? Hebu endelea. Musa alimuogopa Mungu. Ni wote ine Katonda. Sema amina kubwa. Ogopa. Usifikiri kwamba utamwogopa Mungu siku utakapokutana naye. Tayari umekwisha kutana naye, na hapa ulipo uko umekutana na Mungu wako. Sema amina kubwa. Ndio, endelea mtumishi.
Hakika nimeona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekasirika kilio cha nikasikia kilio
Nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, na mimi nimesikia kilio chao. Lengo kuna makusudi ni nini? Mungu kuna watu anataka kuwatoa nyuma na kuwapeleka mbele. Sema amina. Mungu lengo lake, kuna watu anataka watoe nyuma awapeleke wapi? Mbele. Na umruhusu Bwana hakutoe nyuma hakupeleke wapi? Mbele. Lakini ili apate kupeleka mbele, kitu cha kwanza inatakiwa uvue kiatu cha kiburi. Kitu cha kwanza inatakiwa uvue kiatu cha kutotii na kunyenyekea. Nataka nikwambie leo, watu wa Bwana, kama tutaondoa kile kiburi na kutonyenyekea, Bwana atasema na sisi, Bwana ataongea na sisi, Bwana atatutumia kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina kubwa. Endelea.
kwa sababu ya wasimamizi wao,
Kwa sababu ya wasimamizi wao.
maana nayajua maumivu yao.
Ninasikia hapa na nayaona maumivu yao, ninayajua maumivu. Watu wengi wanasema kwamba Mungu haangalii. Mungu anaangalia maumivu yako ulionayo. Mungu anaangalia, hata kama hajayaondoa leo, kesho atayaondoa kwa jina lake. Sema amina kubwa. Mateso yako anayajua, maumivu yako anayajua. Wana wa Israeli wakawa na mateso makubwa, wakawa na, hakuna ambaye amekwisha fikia mateso kama ya wana wa Israeli. Haleluya! Pengine tunaonja tu, lakini wana wa Israeli walipata mateso makubwa. Lakini katika mateso yao Mungu alikuwa akitazama mateso yao. Haleluya! Mungu akaangalia mateso yao. Mungu alipoona mateso yao yamezidi, akaandaa Musa. Sema amina kubwa. Kuna wakati Mungu anaangalia mateso yako, halafu wewe unasema Mungu hajaangalia mateso yangu. Kuna Wakati Mungu anakujia, halafu nasema Mungu wala hajanijia, achilie moyo wako Yesu aje kwako tena mara ya pili.
Amina.
Sema amina kubwa. Sasa hivi nasema akasikia mateso yao. Mungu anajua mateso ya kila mtu hapa. Hata Mungu anajua na mateso yangu nilionayo. Hata Mungu anajua mateso yako ulionayo. Hata anaelewa, lakini ole atakayesababisha mateso kwa ajili yako. Maana ataanguka juu ya jiwe na atasagwa kama tikitiki. Mwambie jirani yako kaa vizuri. Mwambie umekaa kama nyumbani kule. Sema amina kubwa. Kwa hiyo Mungu akasema nayaona mateso yao. Maana yake wako wapi? Wako nyuma. Mungu anataka watoe nyuma, alafu awapeleke wapi? Mbele. Awatoe nyuma kwenye mateso, awaweke katika nchi ya nini? Nchi ya ahadi, yenye furaha, yenye maziwa, yenye asali. Mungu ana mpango na wewe siku njema leo. Mungu ana mpango na maisha yako siku njema leo. Anataka kutoe nyuma, akupeleke wapi? Akupeleke mbele. Shetani na yeye anasema nitapambana huyu mtu atatoka nyuma. Mwambie ushindi na uregee katika jina la Yesu. Ndio, endelea kusoma.
Mstari wa 8.
Mstari wa 8.
Nami nimeshuka ili niwaokoe.
Ninasema Mungu akasema na mimi nimeshuka ili niwaokoe. Nimeshuka ili niwaokoe. Nimeshuka ili niwaokoe. Ukiwa ndani ya tabu, tegemea Bwana kushuka ili akuokoe. Sema amina. Na ndio maana asubuhi nikaongea kwamba hakuna mwanadamu yoyote duniani ambaye anaweza akajipigania mwenyewe. Mungu ni nguvu zetu, Mungu ni wokovu wetu, Mungu ni nuru yetu, Mungu ni mpiganaji wetu pekee, Mungu wa vita.
Amen.
Sema amina kubwa. Hakuna mwanadamu anaweza kujipigania. Lakini Bwana akasema, nimeyaona mateso ya wana wa Israeli jinsi wanavyoteseka, lakini nimeshuka mimi mwenyewe. Si kwamba nitashuka, hajasema nitashuka, amesema nimeshuka mimi mwenyewe ili nipate kuwaokoa. Haya, nataka niongee kwamba Mungu aliyeshuka kipindi kile, wakati anashuka kwa ajili ya wana wa Israeli waliokuwa ndani ya mateso, hata leo ndivyo atakavyoshuka kwa ajili yako. Hata kesho ndivyo atakavyoshuka kwa ajili yako. Haijalishi una mateso gani, haijalishi umekosa uzao, haijalishi mwanaume anakutesa, haijalishi umeibiwa, haijalishi umefilisika, haijalishi umekuwaje, haijalishi una mateso, haijalishi una ndoto mbaya, yuko Yesu anashuka kwa ajili yako. Yuko Yesu anashuka kwa ajili yako, anashuka na moto, anashuka na upanga, anashuka na fire ili apate kuokoa. Ngoja nikwambie mtumishi wa Bwana ulioko hapa, Mungu anaposhuka kuokoa hashuki kwa ajili ya kubariki. Mungu anaposhuka kwa ajili ya kuokoa hashuki kwa baraka. Mungu anaposhuka kuokoa hashuki akiwa amepoa. Mungu anaposhuka kuokoa anakuja na upanga, anakuja na moto, anakuja na fire, anakuja na chochote kibaya, ili kwa ajili ya kumkamata adui yako na kumwangusha chini, hatima yake upate kunyanyuka. Sema amina kubwa. Na ndio maana nikasema asubuhi, nikasema usicheze na mtu ambaye amesimama na Mungu wa mbinguni. Usicheze na mtu ambaye amejiungamanisha na madhabahu ya mbinguni. Utanyosha kidole mbele yake, utafyekwa na mkia utakatika na kichwa na macho yataondolewa. Yatang'olewa makofi kwa Yesu, yatang'olewa makofi kwa Yesu. Hakuna shida na maadui wanaoinuka, hakuna shida na wachawi wanaoinuka. Yuko Bwana wa majeshi, yuko Bwana wa majeshi. Hey! Halo, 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 urahose unakome makuru yawe umekaa vizuri ndio. Sasa akasema nimeshuka ili nifanyeje? Niwaokoe. Nimeshuka. Wana wa Israeli wanateseka, unateseka na magonjwa, unateseka na mapepo, unateseka na mizimu ya nyumbani imekutesa. Sema amina kubwa. Simama vizuri, Mungu mwenyewe ashuke akutetee. Simama vizuri. Umeshushwa na nikakushusha, umeshushwa na mwanadamu, haujashushwa na Bwana, haujashushwa na Mungu. Mungu anasema mwanadamu amekushusha, ninashuka na kuja kukupandisha tena, ninashuka. Sema amina kubwa. Ngoja niwaambie kitu kimoja, mwanadamu yeyote akijipanga kukushusha usiogope. Amen. Mwanadamu akijipanga kukushusha usiogope. Atakapokushusha leo, Mungu anapanga harakati, anapanga muda na saa ya kushuka na yeye mwenyewe kwa ajili ya kupandisha tena. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Na hiyo ndio kazi ya wanadamu, hiyo ndio kazi ya baba, hiyo ndio kazi ya mama, hiyo ndio kazi ya vijana, kushushana. Yuko Mungu anayepandisha, yuko Mungu anayeinua tena, yuko Mungu anayeharibu baadaye akaweka mambo sawa. Tuko vizuri? Nimeharibu utaratibu. Sema amina kubwa sana. Haleluya. Kwa hiyo mwanadamu ajapojipanga kwa ajili ya kukushusha, yuko Mungu akukuinua tena. Biblia inasema Farao akawashusha wana wa Mungu. Farao akawashusha, Farao akawatumikisha, Farao akawafanyisha kazi ambazo hawastahili kuzifanya. Lakini Mungu akasema, jicho langu limetazama duniani hapa, ninamuona mtu mmoja ambaye ameshusha watoto wangu, na mimi leo nimeshuka kwa ajili ya kuokoa watoto wangu, kwa ajili ya kuokoa wanangu, kwa ajili ya kuwapandisha wanangu. Mungu mwenyewe akasema nimeshuka. Acha wakati ufike, Bwana atashuka mwenyewe. Acha wakati ufike, acha wakati ufike, acha wakati ufike. Na ndio maana huwa anasemaga, wewe unayenipitisha macho, iko siku na sana dakika utakuja kujua mimi ni nani. Enye kwani kwa nini kutereka vumbi ningira ntini ndabao. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa kubwa. Sema amina kubwa kubwa. Hata wakati ufike, mtu anakusemea maneno, mtu anakusengenya, mtu anakuona kama vile hufai. Hata wakati ufike, Yesu atakuona unafaa. Hata hapo ulipo unafaa. Hapo ulipo unafaa. Mwanadamu anaona hufai, lakini Mungu aliyekuumba anakuona unafaa. Yesu anasema leo nitashuka ili nikufanye mtu wa kufaa mbele ya mataifa, mbele ya wakuu, mbele ya watendaji, mbele ya marais, mbele ya wabunge. Watakuelewa, watakuelewa, watakuelewa. Nekisi mheshimiwa, anayehubiri ni mimi hapa, Pastor Frolian, hakuna mwingine, ni mimi tu. Labda kama nimebadilika kidogo, ni mimi tu. Sema amina kubwa. Lakini Mungu akasema kinachonifurahisha, akashuka ili afanyeje? Hakuokoe. Akashuka wakati wa taabu. Mungu mwenyewe ndiye anayeshuka, wala sio bodyguard wa wapi, wala sio askari wa, hapana, ni Mungu mwenyewe anafanyeje? Anashuka. Okunajacho chengemu na kulinango akuchumite Katonda nashuka na gambati, wewe rudisha kisu chako, huyu ni mtu wangu, huyu ni mtu wangu. Mwingine anakuja anajipanga, anasema nina mpango wa kumshusha mpaka atoke kwenye wokovu, mpaka atoke kwenye kanisa hilo. Mungu anashuka mwenyewe anasema, Pastor Frolian haubanduki hapa, unakaa hapa kwa jina la Yesu. Nataka niwaambie Watanzania, tuliokoka na tuliyempokea ni Yesu Kristo pekee. Yeye haonekani kama wewe, anaonekana kwa miujiza, anaonekana kwa ishara, anaonekana kama upepo. Sema amina kubwa. Nitajipanga mpaka nimzalishe, nitajipanga mpaka atoke kwenye uchungaji, nitajipanga mpaka atoke kwenye uimbaji, nitajipanga mpaka atoke kwenye ushemasi. Mungu anakuja anasema, huyu ni mwanangu, hataweza kutoka, hataweza kubanduka, hataweza kutetereka, ataendelea kusimama. Mtu anajipanga anasema, nitakuua mama, watoto wako wateseke, nitakuua baba, watoto wako wateseke. Mungu anasema watoto hawa sijawapangia kuwa yatima wala wajane, atakufa huyu hapa, niko pamoja na yeye. Muulize mwenzako, madawa mangapi umeyaruka? Muulize tena, kwa nini upo? Ni Mungu mwenyewe, ni Mungu mwenyewe. Mtu anajipanga anasema, huyu mama noja kuikarumbi goye. Nakwambia hatima ya mtu iko mikononi mwa Mungu. Hatima ya mtu iko mikononi mwa Mungu. Maroko rebwiro gaundere kabareje kurebera wikeji basanga batingaterwaria mu mibari ya Yesu washima na warege. Kuna watu waliongea wakasema, mama huyu vitu vyake amevimalizia kanisani, halafu hilo lisema baadaye likachomoka. Wewe ni mchawi wa Mungu wa mbinguni, hawezi kunyamaza, lazima akufyeke. Hakuna aliyenyosha mkono mbele za Bwana akapona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema Bwana Yesu aliyejipanga kunishusha na Mungu amejipanga kuniinua. Aliyejipanga kunishusha na Mungu amejipanga kuniinua. Piga Yesu makofi. Wewe mnywani wao. Mgeukire murebe.
Bazo mgeukire nkugambira ekintu kimwe. Afu kale bali mkazi bali msija atukurege mu maiso. Akugeukire. Sema amina. Mwambie hivi. Hii sura unaiona? Mbona iborebero? Mwambie hivi, hii sura unaiona? Murebe murebangane, halafu mwene mubazangane. Haya muulize, hii sura unaiona? Mwambie hii sura sio ya kushushwa. Hii ni sura ya kupandishwa. Mwambie hii sura unaiona? Hii sio sura ya kuingia kaburini kesho. Ni sura ya kuishi. Mwambie sura hii unaiona? Mwambie kuanzia leo usome kuwa ni namba rahisi. Isome kuwa ni namba rahisi. Piga Yesu makofi. Ngoja nikwambie, ngoja nikwambie, ngoja nikwambie, Yesu ni mwema. Yesu ni mzuri. Yesu anaokoa. Nikuulize swali. Pikipiki zinazopendwa sasa hivi ni ipi? Ni A, C, D.
E
Naomba mniambie.
E.
E. E. E ndio inapendwa kwa sasa. Aha. Mwambie jirani yako hivi, mwangalie hivi. Mwambie namba hii. Mwambie namba hii ni E. Mwambie ni E. Hii namba ni E. Yaani aliyekuwa na miaka ya nyuma ukiwa ni namba C, aanze kuona wewe ni namba E. Ni mtu mpya ambaye wakati wa kipindi cha nyuma na mheshimiwa aliyepeleka udiwani atusaidia tuletee umeme. Hii vyombo vinatuletea matatizo hii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo watu walikushusha ukatoka katika rafu ya kawaida ukaingizwa katika hali ya E, ya C, ukatoka C ukaingia sijui ngapi, ukaingia mpaka pikipiki ya mwisho. Leo tunatangaza tunataka pikipiki mpya kwa jina la Yesu. Uwe ni mtu ambaye ni mpya tena. Uwe ni mtu ambaye ni mpya tena. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Mungu akasema nitashuka ili nipate kukuokoa. Sameshuka akakuokoa na wewe. Ogo mukazi akabe n'ikintu mazima tikakimwine kubi. Nyina ngu kamanyire nti nzige eki nijja kufa nayo. Kyonka titokukibona banzu imukotere nganja. Piga Yesu makofi. Ukikataa tunasema kinarudi. Kirudi kisirudi. Kisirudi, ruka ruka kidogo basi. Yupo Yesu Mwokozi. Amen. Yana inywenye mchanga Bwana Yesu asifiwe. Kama umecheza sifa kidogo, mimi nitahubiri kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Tusikilize Mtanzania. Mungu anasema atashuka ili akuokoe. Lakini wanaojua ni wale walio. Ndio maana mimi sitishagi majambazi na mahuni, sitishagi na mchawi yoyote. Ninajua mchawi ukisimama unakuja kunishusha. Mungu amekwisha niambia nitakuja mwanangu nikuinue tena. Nitakuja nikuinue tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwambie jirani yako sijafa. Mwambie niko hai. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaangalia maisha yako, anaangalia maisha yako, anakupigia mahesabu, hivi huyu mtu anaishije, huyu mtu anakakaaje, hivi huyu mtu analalaje? Bwana Yesu asifiwe. Halafu huku anamalizia na ajenda, anasema ya kwamba huyu alikofikia amekufa, ameisha. Yesu mbinguni na mbingu inasema ya kwamba mtu wangu hajafa, bado yuko hai anaendelea, bado yuko hai anaendelea, bado yuko hai anaendelea. Piga Yesu makofi mwanaume, piga Yesu makofi mwanaume, piga Yesu makofi mwanaume, piga Yesu makofi mwanaume. Aigambo go bya maisha. Amaisha igambo goba mwisho gw'ekibati. Mwe tinkumanyi mwisho gw'ekibati, ekibati kikakosaki. Sijajua huo msemo. Ogwe yagoboko, yagoba mwishoni gw'ekibati. Yane yagoba, haiyagoba yagoba mwishoni gwake. Takumanyi uko kurara, takumanyi uko kurya, takakuletera kiro yesukari, takakuletera kiro yemonyo. Haiyagoboko, haiyagoboko, haiyagoboko. Basema yagoba mwishoni gw'ekibati, haiyagoboko, haiyagoboko. Basema yagoba mwishoni gw'ekibati. Orebe n'akagari ko kamuremeise, orebe n'ikigurumu ko cyamuremeise. Nataka nikwambie konde wa leo ndio dereva wa kesho. Nakwambia konde wa leo ndio dereva wa kesho. Masikini wa leo ndio tajiri wa kesho. Mwenye basikeli wa leo, kesho ndio mwenye gari kwa jina la Yesu. Kesho ndio mwenye gari kwa jina la Yesu. Muuza dagaa leo Daudi akaishi katika maisha ya kuchunga ng'ombe msituni. Wakasema aka ni kajitu ambako kabisa katafia huko na wanyama watakalia huko, lakini mfuga nini? Mfuga mifugo mitaani, vichakani, kesho ndiye aliyekuja kuwa mfalme. Hello! Wakaita watu wa kupaka mafuta, wakaona watu wa vitambi, wakaona watu walioendelea. Nataka nikwambie, si kwamba Mungu ana mpango na watu walioendelea, si kwamba Mungu ana mpango na watu walio, hata na wale ambao hawajaendelea, Bwana ana makusudi nao, Bwana ana makusudi nao. Ndio maana miaka ya nyuma katika habari za urais wa Rais Magufuli, ndio maana watu wengi hawakuelewa. Waliokuja kuelewa ni wale waliokuwa rohoni. Ameni, amina kubwa. Omutwazi bwa wenene bakaba kumuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika kupeleka watu na Watanzania ulikuwa ni mpango wa Mungu. Ndio maana alipoingia duniani akaja na sera hii moja, akaja na sera ya kuwashusha walio juu na kuwapandisha walio chini. Fanya research. Akawashusha mabosi matajiri. Siku moja nikaenda Kayanga mara pale, nikaingia kwenye duka moja nikakuta kuna jela ya Magufuli. Wakasema hivi, huyu Magufuli ni pepo, ni pepo. Moyoni nikasema sio pepo, ni Mungu. Haleluya. Nikasikiliza ajenda yao. Sijui amefanya nini, sijui ametushusha, sijui kodi kodi, sijui nini. Nikasema mliwadharau walio wa chini, ni wakati wenu wa kushushwa. Ni wakati wenu wa kushushwa. Ni wakati ukimdharau wenzako, tegemea kesho kushushwa, tegemea kesho dauni, tegemea kesho kuangushwa. Biblia inasema watakaojibondoza Biblia ni chini chini, wakaji mchiyambagamba bata kubondera, watakaojibondeza, watakaojibondeza, watakaojibondeza chini, wakajishusha, wakasema tufai, wakasema sisi sio kitu, wakasema sisi ni mavumbi. Mungu anasema hawatakuja wanyanyue, hawapandishe juu, hawapandishe juu, lakini watakaojiinua Mungu atawashusha. Mtu unakuta na mashamba zaidi ya matano, mimi siwezi kufa. Angalia kale akana hata mgomba mmoja. Atakayeanza kufa ni wewe, atakayeanza kufa ni wewe, atakayeanza kufa ni wewe. Mimi nina gari, ona huyu anatembea na miguu. Sasa nakutangana na kuteri kiondo. Juzi nilikuwa naangalia movie fulani, nikamwona mwanamdada fulani mjinga mpumbavu, ana akili, ana gari lake kabisa, tena zuri kabisa, anasema nimefika. Akatembeza gari we, akamkutana bibi mmoja, akachukua ile gari akaliweka kwenye matope, matope yale yakatarika, yakamtarikira mkikuru wa bantu. Hey! Haleluya! Halafu alipomaliza, ngoja nikwambie, alipomaliza akasemaje? Alipomaliza akachukua simu yake akaanza kupigia marafiki, rafiki yangu, halo halo, nakwambia hapo, ukiangalia hapo video niliyoitengeneza hapa, kamjamaa kamoja kamejiingiza ingiza, nimekatupia matope, yani ukiangalia hapa ni kucheka tu. Akaanza kucheka, anakamata nywele zake anafanya hivi, anakamata nywele zake anafanya hivi, kama vile amefika. Yesu akamnyamazia akasema, subiri wakati wako ufike, utalia. Mama akalia we. Haikweli bojo no blantine mereka motoka mpaka ntere byondo bojo. Yani nigenda bita yani nubundi abantine mna chikumi mpaka yano yani kwa kweli. Sema amina kubwa. Sasa Mungu alichomfanya, Mungu akamkolisha njarekoro munafu. Akamkolisha mani mani mpaka mwana nukuraruka akiyemukuraruka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa Mungu akasema, nimeshuka kuwaokoa watu wangu wameteseka. Wana wa Israeli wameteseka. Farao amewatesa, tumeteswa na wachawi, tumeteswa na mizimu, tumeteswa na wenzao.